Itasaidia sana kuondoa foleni na itasaidia kupreserve barabara zetu. Nia ya madhumuni ya ujenzi wa reli ni kusafirisha mizigo pamoja na abiria. Lakini kwenye mradi huu reli yote itakuwa imeungwa, kwa hiyo itakuwa na usalama zaidi. Kwa majina naitwa Engineer Ayubu Mdachi, ni mkurugenzi wa uhandisi na miundombinu ya reli TRC. Hapa tuko kilomita 231 kutoka Tabora, tuko kwenye mto Malagarasi. Hapa kuna daraja kubwa kabisa linajengwa, kama mnavyoona nyuma yetu tayari nguzo zilishajengwa, na mbele huku kuna kazi ya earthwork pamoja na piles na relocation ya mto pia imefanyika. Huu ujenzi wa hili daraja ambao ni mita 465 umefikia asilimia 56 mpaka sasa hivi. Lakini mradi wote kwa upana wake uko asilimia 7.54 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo maendeleo ni mazuri. Mradi huu tunaujenga kwa design and build, yani tuna sanifu na hapo hapo tunajenga. Na hii approach ni nzuri sana kwa sababu hupotezi muda wa kusubiri, labda design inaweza ikafanyika miaka miwili mitatu. Hii ukidesign labda kilomita 2 kilomita 3, mnafanya approval, zinaendelea kujengwa. Kitu cha kwanza ni ile alignment ya mwanzo kabisa, ile tunaifanya, tunaiapprove. Baada ya kuiapprove tunakuwa tunafuata hiyo. Yeah. Kipande cha Burundi kama ulivyoona tayari tumefanya inauguration pale, tumezindua. Kimkataba ukishamlipa mkandarasi ile hela yake ya kwanza advance payment, ni kuna baadhi ya siku zimewekwa pale anatakiwa awe ameanza. Lakini uzuri ni kwamba mkandarasi tuliompata tayari alishachukua initiative na ameanza kufanya hizo design. Kwa hiyo kwa kipindi kifupi tu mtaona matokeo ya mradi ule utaanza kufanya kazi. Mradi huu tuna design kwa tani tunasema 35 axle load. Yaani ile axle ya behewa moja inaweza kabeba 35. Kwa hiyo huku 17.5 na huku 17.5. Kwenye behewa moja kuna axle 4. Kwa hiyo ukizidisha hapo, ukifanya mahesabu unaweza ukapata tani 140 kwa behewa moja. Kwa hiyo tunatumia standard za Kimarekani inaitwa Arema standard. Hizi ni standard kwa ajili ya kubeba mizigo mizito. Kwa hiyo nadhani mradi wetu huu ni wa kwanza kwa Afrika, na kwa maana ya kwamba spidi ya treni yetu itakuwa kilomita 120 kwa saa, na spidi kwa upande wa passenger, amini abiria, itakuwa 160 kwa saa. Kwa hiyo ni mradi unique, haujawahi kutokea kwa Afrika kwa sababu mingine ni ya kawaida. Huu pia ni mradi wa umeme, utakuwa unatumia nguvu ya umeme kwa ajili ya uendeshaji wake. Hizi ni standard ya mradi wote kuanzia tulipoanza Dar es Salaam na huko tunakoendelea mbele.
Na usanifu wa hii daraja sasa unaakisi vipi hizo standard? Usanifu wa daraja hili nini unazingatia?
Tunazingatia hizo standard to fulfill kwa sababu kama engineer lazima uangalie utakuja kubeba mzigo kiasi gani hapo baadaye. Kwa hiyo tunafanya zile calculation na ndio maana unakuta hizo piers zina piles 4, hizo ndo zimedetermine jinsi gani tuweze kuchimba na jinsi gani upana wa hizo paya na vitu vya namna hiyo. Yes.